Unaangalia Ebeneza TV.
Naitwa Joshua Chilumika. Nimeokoka nampenda Yesu. Pia ni mwimbaji wa The Happy Choir kutoka Mlima wa Moto. Tuna kongamano kubwa ambalo litafanyika tarehe 5 mwezi wa 12 ambaye ni Jumapili. Kutakuwa na kongamano kubwa la Injili, ni mlipuko wa miujiza, ishara na maajabu zitatendeka Mlima wa Moto, kwamba Mungu atakutendea. Kama mimi mwimbaji, kuna nyimbo ambayo tumeiandaa inaitwa Shilo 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 oh, Shilo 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 oh, Shilo oh, oh, oh. Shilo oh, Shilo oh, oh, oh. Shilo oh. Kwa hiyo katika Shilo kuna miujiza. Mungu atakutendea, Mungu atakuinua, Mungu atakutembelea. Shilo ni kusanyiko la watu wa Mungu, maana kutembelewa na Mungu. Kwa hiyo katika Shilo hiyo Mungu hatakuacha kama ulivyo. Mungu atakutendea muujiza. Tarajia muujiza, tarajia muujiza kupitia Shilo, tarajia muujiza kupitia Shilo. Kwa hiyo katika Shilo Mungu atafanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Mungu atatenda muujiza ndani ya maisha yako, kwamba Mungu hatakuacha kama ulivyo. Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Mungu atabadilisha historia ya familia yako. Mungu atabadilisha historia ya kila kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo usipange kukosa hii Shilo. Mungu atakutendea makuu. Mungu atakufanyia jambo kubwa. Mungu atakubadilisha. Mungu atafanya jambo jipya katika hiyo Shilo. Usipange kukosa. Mungu yuko pamoja na wewe. Kupitia hiyo Shilo Mungu atakuacha. Tunaamini ya kwamba Mungu atatutembelea. Ni mlipuko wa Injili siku 8. Hiyo siku 8 usipange kukosa. Siku 8 usipange kukosa. Wahubiri mbalimbali watakuwepo, ambaye ni Bishop Masinga kutoka Dodoma atakuwepo pia katika mlipuko wa Injili. Tunaamini kwamba katika siku hiyo Mungu atakutendea muujiza. Yawezekana kuna tatizo unakumbana katika maisha yako. Inawezekana kuna shida mbalimbali unakutana nazo, lakini katika Shilo hizo Mungu atafanya. Mungu atafanya. Utatembelewa. Tarajia muujiza wako. Tarajia Mungu akutembelee. Tarajia Mungu atakufanyia jambo jipya. Yawezekana shida ni mtoto, Mungu anaweza akafanya. Nikukaribishe, nikualike katika hiyo Shilo. Karibu katika Shilo. Mungu akutembelee. Mungu akakukumbuke. Mungu akafanya jambo jipya. Achilia moyo wako. Karibu Shilo. Wote, mataifa yote karibu Shilo. Mikoa yote karibu Shilo. Watoto karibu Shilo. Vijana karibu Shilo. Wazee karibu Shilo. Wote tunawakaribisha katika Shilo. Maana hiyo Shilo ukikosa utakosa mambo mengi. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu atakutembelea. Tarajia muujiza wako. Tarajia muujiza wako dada. Yawezekana kuna tatizo katika swala la kuolewa, lakini kupitia Shilo Mungu ataweza kukugusa, atakuletea mume. Yawezekana katika Shilo kaka unahitaji la kuwa na mke, kupitia hiyo Shilo Mungu anaweza akakutembelea, akakupa mke mwema kutoka kwa Bwana. Mungu atakukumbuka. Karibu Shilo kijana, karibu Shilo dada. Kama nilivyoeleza kuhusiana na kongamano hili la Shilo, hili kongamano ni kusia kwamba hili kongamano ukija Mungu atakutendea. Na kama nilivyosema kwamba muasisi wa kongamano hili ni hayati Dr. Gertrude Rwakatare. Ni kwamba alianzisha kongamano hili kwa kusudi lake kwamba Mungu akutembelee. Yaani tukusanyike kwa watu wengi alafu Mungu atembelee watu, amguse kila mmoja mmoja aliyofika. Tunaamini kwamba ukija Shilo hiyo Mungu atakugusa, atakupa mahitaji yako, atakuwezesha, atakufanya kuwa mpya. Yaani unapoanza mwaka 2022 utakuwa mtu wa tofauti. Hautahesabu tena hasara, bali utahesabu ushindi siku zote. Utahesabu kufanikiwa siku zote. Utahesabu madola, utahesabu mapaundi, utahesabu kila aina ya pesa ambayo Mungu unahitaji kwako. Yawezekana sometimes unaweza kusema sio pesa, pesa unazo, lakini huna amani ndani ya moyo wako. Lakini ukija Shilo, Mungu atakupa amani katika moyo wako.
Yawezekana kuna tatizo katika afya yako, kuna masharti mbalimbali ambayo umewekewa kwa madaktari, wamekwambia usile hiki, usile hiki, usile hiki. Una vidonda vya tumbo, una pressure, una kansa, una kisukari, una kila aina ya ugonjwa, lakini kupitia Shilo Mungu ataponya, atakausha vidonda vya tumbo, pressure itanyamaza na Mungu atakufanya kuwa wa tofauti. Kwa hiyo uje Shilo na Mungu atakufanikisha. Uje Shilo, Mungu atakutembelea. Uje Shilo, Mungu atafanya jambo jipya. Uje Shilo, Mungu atakuponya. Yawezekana ukasema bwana, mimi nina pesa lakini sina mke. Lakini kupitia Shilo Mungu atakupa mke. Inawezekana wewe binti unafanya biashara zako, lakini unaona kwamba hautoshelezi kwenye jambo la swala la kuwa na mume, lakini kupitia Shilo Mungu atakupa mume, atakupa mume mwema kutoka kwa Bwana, na Mungu hatakuacha kama ulivyo. Mungu atakubadilisha. Hautaitwa Elea tena, bali Mungu atakupa Mrs fulani. Kwa hiyo kupitia Shilo Mungu atafanya. Kupitia Shilo Mungu hatakuacha kama ulivyo. Yawezekana unahitaji ya gari, unahitaji kujenga. Wengine inawezekana umepanga nyumba za kutosha, lakini sasa unahitaji ya kwamba Mungu akutendee na wewe ujenge, uwe na sehemu yako ya kuishi. Kupitia hiyo Shilo Mungu atakupa nyumba. Tuna ushahidi mkubwa ya kwamba watu walikuja Shilo, Mungu akawafanikisha, wakawa na nyumba za kuishi. Leo wanatembea kifua mbele kiasi kwamba Mungu aliwakumbuka kupitia Shilo. Kwa hiyo katika Shilo Mungu atakutendea, Mungu atafanya jambo jipya, Mungu atakutembelea. Usipange kukosa. Njoo wewe na familia yako, usiwe mchoyo. Njoo na familia yako yote. Amia kabisa Mlima wa Moto, amia na nyumba yako nzima Mlima wa Moto, kwamba ipo siku 8 watu watakula hapa, watu watakunywa hapa katika hiyo Shilo, watatembelewa na Mungu. Njoo na familia yako yote. Wewe kama baba uje na mke na watoto, wewe kama mama uje na mume na watoto, uje na msichana ambaye anakusaidia kazi pale nyumbani. Inawezekana kupitia wewe msichana ndio mlango wa wewe kufanikiwa. Uje Shilo na wewe msichana aje na yeye apate jambo jipya na Mungu atamkumbuka. Achilia umshawishi na mwingine, shawishi na majirani, mwambie jirani, kupitia Shilo Mungu alinitendea muujiza, na mimi ninayekuambia mbele hapa ni muujiza pia, ya kwamba Mungu kupitia mikono ya mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Gertrude Rwakatare, naye aliniombea, lakini nikapata Mungu, mama yangu alipata kujifungua kupitia mikono yake. Kwa hiyo mikono ya watumishi. Leo yupo Rose Mgeta atakuwekea mikono nawe utapata kujifungua. Yawezekana una mimba nyingine za biashara, unatamani kufanya jambo fulani lakini unakwama. Mungu atakupa mtaji kupitia Shilo. Njoo Shilo wewe na familia yako. Njoo Shilo wewe na jamii yako. Njoo Shilo wewe, kila mmoja aje Shilo.
Unaangalia Ebeneza TV.